Ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa tarehe 30 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yanoga kwa Mkapa, yachapwa 2-1 na Zanaco. Na habari nyingine nasema Lady Jaydee, Professor J wafunika The Icon Night, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Guardiola amtetea Arteta licha ya kichapo. Kocha Simba Queens awahofia Waganda. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema haijawahi kutokea, Dar yasimama na kugeuka kijani na njano, ni zaidi ya mafuriko kwa Mkapa, huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aubameyang alia na wachezaji Arsenal. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wapanga kuanza na ngao ya jamii, kiwango cha mkosha Gomesi atamba atatua ubingwa ligi kuu bara. Na habari nyingine nasema Yanga yawa na ubora kuliko iliyopita, waahidi ubingwa. Kambi ya riadha chipukizi mbioni kutangazwa. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga raha tupu, wananchi wafurika, shangwe za tawala, waonyesha makali kwa Zanaco. 28 idadi ya wachezaji watakaovaa uzi wa Yanga msimu 2021 2022. Na habari nyingine nasema Rais Samia ataka mila utamaduni uendelezwe. Simba Queens yapiga hesabu kali na Ancelotti amtosa Mbappe. Siku ya Mwananchi ni hapa wanayanga wakionekana wamepiga suti zao katika utambulisho wa wachezaji siku ya Mwananchi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema COSAFA kuibeba Twiga AFCON. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima likiwa limepambwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ina watu kwa Mkapa kwa tapika, Makambo aanza kuwajaza, Manara Juma wafunika. Ni mchezo huo kisha kwa Yanga kulala magoli 2-1 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ukiwa umefurika kwelikweli. Wananchi ni picha ikionyesha wananchi wakiwa na furaha wakiwa wanashangilia, na picha katikati hapa kuna Manara ng'ari ng'ari akiwa ameingia na akisindikizwa na maua. Na habari nyingine na picha nyingine nasema ni raha tupu, ikiwa ni wanayanga wakiwa wanashangilia kabla ya kipigo cha magoli hayo 2-1 wakitoka wakiwa wamenyong'onyea katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema kufuzu kombe la dunia Septemba 2, DR Congo versus Tanzania saa 10 kamili jioni Stade Martyrs. Taifa Stars ikienda kuanzia huko ugenini dhidi ya Wakongo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema pagumu hapa, kisa Ronaldo benchi la waita. 4 timu alizocheza Ronaldo katika nchi 4 tofauti barani Ulaya. Martial, striker wa kimataifa wa Ufaransa aliyetua Manchester United 2015 akitokea Monaco. Na mwingine ni Amad Diallo alitoa Manchester United msimu 2019-2020 akitokea Atalanta ya Italia, lakini hajaanza kuonyesha cheche zake katika kikosi hicho cha mashetani wekundu Manchester United. Hao ndio mastaa wanaotegemewa kukaa benchi baada ya kutua kwa Ronaldo, mkongwe huyu ambaye aliwahi kuchezea timu hii ya Manchester United, sasa akiwa amerejea.
Gazeti jingine ni gazeti la Za Sport lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatambulisha mashine mpya, ni siku ya mwananchi. Simba warejea kutoka Morocco. Na habari nyingine nasema Manny Pacquiao kuwania urais wa Philippines ni swali. Na habari nyingine nasema Lewandowski ifungia Bayern akivunja rekodi. Hili ni gazeti la Za Sport katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, ambayo ndio habari picha kubwa kabisa, ikiwa ni siku ya mwananchi ambayo iliisha kwa majonzi kwa Dar es Salaam Young Africans kuambulia kipigo cha magoli 2-1. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Makambo arejea na bao la Kideoni. Achana na matokeo, Juma Diarra Morocco ni watu. Huyo Manara kama alikuwa Yanga miaka 3. Watumia jezi mbili tofauti mechi moja. Na Dar es Salaam Young Africans anasema ama kweli Makambo arejea na bao la Kideoni. Ni Yanga wakitandikwa magoli 2-1 na Zanaco ambao alikuwa ni waalikwa katika mchezo huo. Habari nyingine nasema Simba Sports Club warejea Dar kimya kimya. Na habari nyingine nasema Mo ampa masharti magumu Gomes Simba. Ni hali ya kuhakikisha kuwa anatetea ubingwa na kuchukua anatetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na FA, huku akilazimika kuhakikisha kuwa timu inafika nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na habari nyingine nasema sababu hii imesababisha kipigo cha Yanga. Na tumalizie basi gazeti Ijumaa katika ukurasa wake wa mbele, ikiwa ni gazeti la burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Harmonize atamani kuwa na mrembo huyu. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Mjengo wa Rayvanny wageuka jumba la starehe. Na habari nyingine nasema Zari ashtua mamilioni ya wafuasi wake. Kuhusiana na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mazishi ya Hamza, maswali mazishi ya Hamza, Tanasha kama Mobeto. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.